Ambao wanajinufaisha kwa njia isiyokuwa halali. Lakini tusonge mbele. Kenya inakabiliwa na uhaba mkubwa wa damu ya binadamu hospitalini, siku ambayo ulimwengu unaadhimisha siku ya kuchanga damu. Mara nyingi jamaa na marafiki wa wagonjwa wanalazimika kuomba msaada kupitia mitandao ya kijamii kwa watu kujitokeza kuchangia damu. Lakini hali hii huenda ikabadilika iwapo Wakenya watajitokeza kwa wingi kutoa damu yao. Ripota wetu Beldeen Waliaula anaarifu zaidi.
Leo ikiwa siku ya kuchanga damu duniani, ni Wakenya wachache tu walijitokeza katika kituo hiki cha kutoa damu cha KICC, wote wakija kwa madhumuni ya kuokoa maisha ya Mkenya mwenzao.
I'm here to support the people who need blood. Early this year, in January 28th, I lost my brother due to sickle cell anemia. And throughout his journey, he was a beneficiary of blood donors. So I thought to honor his memory and to make sure, because he was also a champion of the blood drive campaigns. So I thought that it is best for us to come as a family to honor his initiative.
Because I think maybe a close relative of mine or somebody who is very much close to me is dire need of this precious commodity, which is blood.
Kampuni ya Standard Group pamoja na mashirika mengine kama Damu Sasa na Kenya Red Cross waliungana kufanikisha siku hii ya kuchangia damu duniani.
This year's theme is Safe Blood Saves Lives. And in the spirit of this theme, I want to celebrate and thank individuals who donate blood and encourage more people to start donating.
Hata hivyo, imebainika kuwa nchi ya Kenya imekabiliwa na uhaba mkubwa wa damu. Je, hali hii imechangiwa na nini?
There has been between a 70 and 80% drop in blood collection during this pandemic year times in many parts of the world.
Kwa kufuata mwongozo wa Shirika la Afya Duniani WHO, asilimia 1 hadi 3 ya jumla idadi ya wananchi inafaa kutoa damu kila mwaka. Idadi ya watu nchini Kenya kwa sasa ni milioni 47, na kwa hivyo iwapo asilimia 1 ya raia wangetoa damu, Kenya ingepata painti 470,000 ya damu kila mwaka.
From the 2018 report, about 40% of the women who died as a result of pregnancy and complications died from bleeding complications. We know that 2 out of every 3 pints of blood given to patients are given to women and children.
Hata hivyo, mwaka 2019 ni painti 164,000 pekee ya damu ilikusanywa, kiasi ambacho ni cha chini mno ukilinganisha na kiasi hitajika. Hii inatokana sana na hali kwamba Wakenya huwa wagumu kutoa damu na hawana mazoea ya kutoa damu. Isitoshe, asilimia 77 ya waliotoa damu ilikuwa ni mara yao ya kwanza kufanya hivyo.
So far I've donated 65 times, and though I'm 57, I have only 2 years now to stop. But I urge you that I want to leave a legacy to the youth to be donating.
Sehemu kubwa ya ufadhili wa mfumo mzima wa kukusanya damu nchini Kenya ulikuwa unategemea ufadhili wa nchi ya Marekani, na ufadhili huo ulipositishwa, Kenya ikajipata pabaya.
Blood is essential for effective healthcare delivery, and properly harnessed, technology can be part of the needed solution in the required change of attitude towards blood donation and change of blood donation culture.
Kila tarehe 14 mwezi Juni, Kenya pamoja na mataifa mengine huadhimisha siku ya kimataifa ya kuchangia damu duniani. Na katika maadhimisho haya, wananchi wametakiwa kuimarisha mchango wa damu ili kuboresha benki ya damu salama na ya kutosha nchini kwa ajili ya dharura yoyote. Beldeen.